Kuelewa et que Dieu utilise des personnes que aweze kusaidia maisha yako. Ndugu huyu Paulo wakati alikuwa amefungwa macho, ilimbidi waweze kumkamata na waweze kumpeleka ndani ya nafasi ambapo Mungu aliweza kusema waende kukaa. Na kulikuwa mtumishi wa Mungu ambao anamuita Ananias. Mungu aliweza kujirevelea kwa Ananias na kusema, uende onana na ndugu Paulo. Paulo amekwisha kukutana pamoja na mimi na nataka uweze kuende kumwombea kusudi afe nini, aweze kupata uzima, aweze kuona. Lakini ndugu huyu Ananias alianza kujiuliza na kusema, nitaenda kwa mtu wa namna ule namna gani? Saulo tunamjua aliua Etienne, aliua wengine sana, anakuwa akituangamiza, namna gani nitaweza kuendeleza na kule? Lakini Mungu alimwambia enda na kwambia Paulo amekwisha kubadilishwa. Na wakati alipoenda Paulo, wakati Ananias alipofika huko, aliweza kumsalimia Paulo na kusema bonjour mon frère. Wakati alisema bonjour mon frère, ça veut dire alikuwa ameelewa ya kama ndugu huyu Paulo alikuwa amekwisha kubadilishwa, haiko tena mtu yule wa kuweza kuangamiza Wakristo, ila amekuwa